Hey guys, habari zenu. Kwa jina naitwa Dayonga, ni producer. So today nimekuja na project nyingine, nataka tuelekezane jinsi ya kupiga beat ya Bongo Flava. So kama mnavyoona mbele yetu hapa kuna FL Studio ambayo tempo yake nimeweka ni 100. Ni kitu ambacho cha kuzingatia sana kwenye kupiga biti, na chingine cha kuzingatia kwenye huku snap to grid, kuweka mziki wako unapiga kwa moja ya ngapi. Mimi naweka hii Bongo Flava, ukitaka upige vizuri weka moja ya nne, ndio unaweza ukapata sound ya design hiyo. So tunaanza kama ifuatavyo. Hakikisha unakuwa na melody kichwani ndio unaipiga au unaitengeneza. So mimi naingia kwenye insert hapa. Cha kwanza lazima uangalie plug ambayo unaweza ukaitumia kwenye matumizi yako ya kupiga beat. Mimi naingia kwenye, nachukua labda Purity na nina melody yangu kabisa kichwani nataka kuipiga. Naingia kwenye preset hapa, then natafuta kitu ambacho naweza nikapigia beat yangu na kikakaa vizuri. So naanza kama ifuatavyo. Cha kwanza kabisa unakuwa na melody ndio unaipiga. Ukisha tafuta kinanda chako hapo, unafungua kwenye piano roll hapa, unakutana na kitu kama hichi, kinanda inamaanisha, ambacho ni hichi. Yes, labda mimi nataka nipige dun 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 dun. Yes. Mm, mm, mm. Tupandishe juu kodi yake. Kupandisha juu na minya control na kimshale cha kwenye keyboard. Yes. Yes. Ukishamaliza hapo kupiga, yes, unaijazia zile chords ambazo unakuwa unahesabu. Zinakuwa nne, moja, mbili, tatu, nne, ya tano unajaza. Hii hapa zinakuwa tatu, moja, mbili, tatu, yaani unajaza ya kwanza zinakuwa nne, moja, mbili, tatu, nne, ya tano unajaza ya kwanza, moja, mbili, tatu, nne, ya nne ndio unajaza. Kwa hiyo unasikiliza hapo. Yes. Na hapa tena kama mwanzo tu tulivyofanya. Ndio do re mi fa sol la ti do do si la so fa tin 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 hivyo. Ukishamaliza unasikiliza. Endapo kama imekaa vibaya, vya kurekebisha sana ni hivi vya juu na vya katikati, ndio unakuwa unaweza kuona unavichezesha kama unaona kodi yako imehama. Yes. Mimi hapa nimeona okay, hapa iko sawa, nachukua za katikati naipandisha juu. Katikati tena kivuli chekundu naipandisha juu. Naipandisha juu, naipandisha juu na hii, ili kutafuta tu saundi ya tofauti. Yes. Baada ya hapo naweza nikachukua hizi za chini hizi nikaziweka, nikazikopi, nikazijazia hapa ili kodi yangu iwe ina mvuto. Ya, na hii hapa tena hivyo hivyo. Hii hapa na hii ni sawa. Tofauti wake hii inapiga bezi, hii inapiga high. So unasikiliza.
Yes, baada ya hapo unaweza ukapiga kivuli chekundu, then ukaminya hat to zero kuichekecha hapa ili ionekane kama imepigwa live. Yes. Yes. Kwa mimi hapa naona iko sawa. Then unaweza ukaminya hat alafu uka click B. Okay, hat B ili tunaminya hat. Yes, vipi tena? Okay, sio mbaya, unamenya control na kinani hapa unaibeba. Yes. Kuna njia tofauti tofauti za kukopi. Then unakuja kwenye uwanja wako hapa unapanga hapa. Yes. Ukishamaliza hapo unaangalia plug nyingine ya kuweka ili kuongeza udambu udambu. Mimi hapa nataka nimeingia kwenye insert hapa na ingia tena kwenye purity. Nataka niweke string ili iendelee kunipa motisha. Unaingia kwenye preset, unaangalia string yako ambayo unaweza ukaweka ikawa nzuri. Yes. Hapo una copy tu na kupaste. Copy then na paste. Una play. Yeah, baada ya hapo unaweza ukaipeleka hii string yako kwenye master, sehemu ya master. Unaiclick hapo, una click hapa kwenye angle hii pembe tatu, then unakuja route to free mixer track. Unaishusha kidogo string yako. Yes. Hata hii hapa kodi ya kwanza na yenyewe unaweza ukaipeleka kwenye master route to free mixer ili kuipunguza bass. Kupunguza bass unakuja huku kwenye parametric EQ2. Ya, unakuja hapa una click unakuja kwenye types high pass. Yes, unakuja kwenye order 888 una click, inakuletea mfumo wa design hii, then unapunguza. Yes. Baada ya hapo unatafuta kinanda chingine cha kupigia biti yako. Hakikisha unakuwa na melody kichwani, then ndo unapiga. Labda mimi hata nipige guitar. Yeah, unaweza ukaingia hata kwenye Morphine hiyo, unachagua plug ambayo unaweza ukaitumia. Mimi nimechukua hiyo Morphine. Yeah, hapa nachukua labda acoustic guitar. Yeah, ili usumbuke unaweza ukakopi tena hii ukapaste hapa kwenye guitar. Then ukaingia ndani ukaclick control A ukazipunguza hizi guitar zako hizi. Alafu ukawa unachofanya hapo unazichezesha tu hizi ili zisikuchanganye. Unakuwa unazisogeza, then utaangalia unataka sound ya design gani. Dun, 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 dun.
Maliza hapo na hii yenye hivyo hivyo. Hivyo unaichukua hiyo unaipiga kama ilivyo sound mara kwanza pale. Yes. Ukishamaliza hapo, hizi za nyuma unazitoa. Ukishazitoa unakuja hapa kwenye hichi kibox, then unaitia kivuli chekundu kwa ajili ya kuikopi. Unaminya Control B inajikopi mbele hapo, then una play. Yeah. Huku mbele unaweza ukaichanganya ili kuweka utofauti kidogo, isiwe flat sana. Ding ding. Ding. Ding, ding. Yes, unaweza ukaipeleka kwenye master yako hapa kama kawaida, labda unataka kuiweka effect ili kupata saundi nzuri zaidi. Unaingia huku unaangalia effect gani ambayo unaweza katune kinanda chako vizuri. So mi hapa nataka niingie kwenye CRA guitar ambayo hii hapa, ambayo okay, ngoja tu wait kidogo. Okay, ishafunguka hapa. Ingia hapa, nakuja kwenye road, nakuja kwenye acoustic, then nakuja kwenye universal. Ya, hii naweza nikaipunguza maana inakuwa na nguvu hiyo. Una sound unaisikia, una play unaisikiliza. Yeah. Small inavyo sound tofauti na mwanzo vile, tukimute utaiona ilivyokuwa. Umeona? Then tukiachia utaisikia na sound. Ooh. Yes, baada ya hapo unaweza ukaingia kwenye pattern ya pili kwa ajili ya kutengeneza labda snare na vitu vingine, kiki, shakers hivyo. Ya labda hapa mimi nataka niweke snare ili iendelee kunipa vibe zaidi. Maana muziki kadri unavyoongeza vitu ndo unazidi kuwa mtamu au mzuri zaidi. Natafuta zile rims zile kama stick, labda hii. Yes.
Yes. Ta, ta. Ta. Au unaweza ukapiga kwanza hivi. Yeah. Yes. Ukazijazia na hizi za chini. Yeah, ukishamaliza unakuja unaipanga hapa. Oh, sorry. Unakuja na nimechelewa kuipanga hapa. Ukiona inacheza hivi na shake, unakuja hapa kwenye stop to grid, unakuja kwenye line hapa. Ndio unaipanga vizuri, inakuwa ishake. Alafu unarudi tena pale kwenye 1/4 ili uendelee kupiga mziki wako vizuri. Yeah. Baada ya hapo unaweza ukatafuta shaker labda tiki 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 tiki. Yeah, unaweza ukaibeba hii shaker ambayo unahisi inaweza ikakaa vizuri, then unaifit to tempo. Kufit to tempo ukishaiweka unakuja hapa kwenye wave pembeni, kama kuna ka wave hivi una click, then unakuja hapa fit to tempo, then unaweza uka click kwenye 75 au 100. Una click 175 ili ije kwenye tempo yetu, maana na zenyewe zinakujaga na tempo zao, tempo zake. Kwa hiyo inabidi ije kwenye tempo yetu hii. Ya, unaishusha then unawasikiliza. Yeah. Unarudi tena kule kwenye line ya, ili kuiweka ikae vizuri. Tena unaipunguza sauti kidogo. Yeah, unaweza kuongezea na nyingine, naweka labda hii. Yes. Hapo labda unaweza ukatafuta kinanda chingine ukaweka, labda hapa tuweke fruit ze au wish ze mruzi. Hakikisha unakuwa una create kitu ndio unakitumia. Labda tuweke hiyo.
Yes, tuka control A au ukaja kwenye chumba hapa ukawekea kivuli, then una control B kuikopi huko, alafu huku tunaweza tukaipandishia kwa juu hivi. Yeah, ukishapiga baadhi ya vinanda vyako ukiona viko sawa, hata ile kodi ya kwanza tu una save. Labda mimi hapa naandika Bongo Flava hivyo, then unaisave kwenye folder lako ambalo unatunzia vitu vyako. Yeah. Mimi sehemu ambayo natunzia vitu zangu ni hapa na select. Yeah. Then hichi kinanda changu nilichopiga sasa hizi nakipeleka kwenye master kama kawaida. Naipiga labda effect na iweka reverb hapa ambayo ni yes, hapo naweza uka create kitu kingine. Labda ting ting, unaingia kwenye insert kama kawaida, unaangalia plug ambayo unaweza ukaitumia na ikakaa sawa. Labda tunakuja kwenye armrest hapa. Okay, naangalia labda tumie kitu gani hapa, labda okay, tunakuja kwenye baba kalimba. Ting ting. Okay, ukiona unataka kupiga kitu cha design una copy tu hapa kwenye hizi kodi yako ya kwanza ile main una paste ili usihame sana. Kama hujawa mtaalamu sana inabidi ufanye hivyo, kukopi na kupaste ili ucheze kwenye vile vivuli tu. Then unaweza ukashusha, inafuatana na kitu ambacho unataka kukipiga. Labda okay. Ting. Unasogeza. Ting, ting, ting. Okay, unasogeza hii mbele tena. Yeah.
Hii nyingine tena unakuja unaipeleka mbele tena hapa. Yes, ukiona hizo umezikamilisha ziko vizuri, una delete kama kawaida ya nyuma hiyo, then unakuja kwenye kibox chako hapa unaitia kivuli, unaminya control B, yeah, ili kuikopi. Tunaweka hivi round ili kukamilisha baadhi ambazo zinakuwa baadhi nne, baadhi 4, 1 2 3 4. Yeah. Yeah, hii imeshake kidogo, unaichezesha. Ukiona kitu kimekaa vibaya unachezesha. Imeshake kidogo hapa, design kama ilikuwa imewahi hivi. Yes, baada ya hapo unaweza ukasave, then ukaangalia upige tena kinanda chingine. Labda hapa nataka nipige bass. Bass hapa tutumie labda morphine. Bass. Labda tukliki hapa, okay. Yes, unaweza ukakopi tena hapa hapa then ukapaste. Sasa bass haliwezi zikawa na iko kwenye mfumo wa chords. Unachofanya hapo, una delete zile za juu zote, unaacha ile ya chini, kodi ya chini kabisa hiyo ambayo tulianza nayo, ambayo ndio hii. Tena liko chini sana, unalipandisha control kimshale cha juu. Yeah. Sasa hapa sinataka liyo level lisiwe kwenye mfumo wa yes. Yes, unaweza ukalichukua ile base lako ukalicut ukalipeleka kwenye pattern nyingine ile ulilopiga kama flat, ukalipanga hapa, then ukazileta hizi kwenye kivuli chekundu hicho, ukaminya control B ili kupiga base lingine tofauti hapa. Then hapa ukaweka kivuli chekundu hapa ili kuiloop hiyo inapiga sehemu hii ambayo unahitaji kuipiga base lingine. Ile lingine sisi tumeweka tutaka kama la kufungulia kwenye tunavyotaka kupanga biti letu. Okay, sasa hapa tena unaweza ukalikopi lile base, ukalikopi tap, maana unataka kupiga base lingine kwa mtindo mwingine, then ukaja ukapaste hapa, ukarudisha tena hapa, ndio ukaanza kulicut ili kulipiga base fulani la kuimbisha. Yeah.
Delete hizi za mwisho kama kawaida, kaja hapo ka loop hapo kuweka kivuli chekundu, then control B. Yes. Baada ya kumaliza base lako hapa, unaweza ukasave ukaingia kwenye mchakato mwingine, labda unataka uweke kiki. Kwa vile tulikopi ile base letu tuliweka kwenye pattern nyingine, na ile hapa hivyo hivyo unalikopi unaweka kwenye pattern nyingine, ili lisije likagongana na lile la mwanzo tulilopanga pale. Ya maana ya mwanzo hii, ya pili hii hapa, ambayo hata ikianza hivi yes, unaweza ukazikati na hizi zenyewe hizi, kati na kupaste. Tuna cut, tuna paste. Tap. Tunataka tuweke kile kinanda kwenye pattern yake. Tuna paste hapa, tunaacha kimoja, tuna cut. Na pattern ya pili tunaacha kinanda kimoja, tuna cut, tuna paste. Kukati ni control X na kupaste ni control V. Hii ya shortcut ya keyboard. Hii ya kwenye ndani ya FL unaweza ukaingia tu hapa then ukakati hapa then ukaja kucopy. Yeah. Na beat yetu tutaka tuanze na mluzi hiyo firimbi fruit. Yeah. Yes. Yes, unaangalia hapa kinanda chingine ulichoweka ambacho kinaweza kikafaa zaidi. Yes, unaweka hiyo thing. Yes.
Tunakuja gita hapa ambayo tuliweka pattern ya ngapi? 5. Yes, tunalipanga hapa. Unapanga sehemu yoyote tu, haijalishi uliweka pattern ya 5 ya 6, huku uwezo ukafanya ukafata mfumo. Ukipanga sehemu yoyote ina sound. Unaweza hapa kwa vile hatujapiga kiki inabidi tutafute kiki, labda tutafute zile kiki za kurupu. Unaweza ukaandika kick loops, zile ambazo zimepigwa umo umo kiki. Okay, kiki loop, unachukua hii yeah, unaweza ukaibeba hapa ukaiweka, then ukaja kwenye wave unaifit to tempo ili ije kwenye tempo yetu hapa ambayo ndio hii. Yes, then ikifit unaweza ukaipunguza. Ni wewe sasa sikio lako muda huo unasikia vipi na spika zako ni za aina gani, lakini lazima upunguze kwa sababu zinakuja zimejiboost sana. Unakuja unaiweka huko. Maana beat yangu mimi nitaka ianze bila kick, then na play hapa. Ya labda nataka ianze tu pamoja na bass, then itafuata string ambayo ya hii ni chords ya kawaida piano ya. String ya hapa string. Yes, labda naiweka hapa yeah. Yes, ukishamaliza hapo unaweza kuja kwenye master yako huku ukamute Fruity Limiter, ukika hii Blood Overdrive. Maana hii Fruity Limiter ambayo ni hii hapa ina mtindo wa kubana mziki, yani mziki unakuwa umejifinya ufunguki. Ila hii Blood Overdrive mimi ni plug yangu ambayo pendwa, napenda sana kuitumia yani muda wote. Hii inafungua biti na inapoza. Yes. Kwa hapa tunaweza tuka play, then tukiona kinanda kimezidi tunapunguza. Yeah. Yes. Yes, umesikia muziki sasa kidogo unakuwa na nguvu. Kwa hiyo kwenye ku boost muziki ni kutumia hii Blood Overdrive. Yeah, ni plug nzuri. Yeah.
Baada ya hapo unaweza ukatafuta labda rolling na crash kuonesha ishara kama hapa verse ndio inaingia au chorus. Una search hapo, unatafuta zile rolling ambazo zimesha tengenezwa kabisa. Yeah. Yeah. Yeah, unachukua hii tunaiweka hapo, then unaipunguza. Yes, hapo crash. Ting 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 ting. Crash. Yeah, hata hii. Na pia unaweza ukacut hizi, una cut ili rolling yako ipate kusikika vizuri. Cut hizi. Yes guys, kufikia hapa nadhani tumefikia mwisho, maana biti halijaitosheleza. Yaani ukitaka upige vinanda kwenye biti unaweza kupiga vingi na vingi na vingi, lakini cha msingi unachagua tu vinanda vyako ambavyo unajua hivi vitanifaa main, ndio unaweza ukavitumia au ukavipanga, maana muziki ni wenyewe unahitaji vinanda vingi sana. So tusisahau kusubscribe, kulike, comment na kubofya kialama cha kengele hapo ili uwe unapata kazi zangu kwa urahisi zaidi. So guys, nadhani kufikia hapa mwisho, tutaonana time nyingine kwa project nyingine zaidi. So tusikilize zeni, Mungu ataendelea kutubariki kutuletea kazi zingine. Ciao guys. So bye bye guys.
Yeah.